Habari yako dada Sigwa?
Salama.
Karibu kwenye kipindi chetu.
Asante, nashukuru.
Asante. Ushai kufanya hiki kipindi pia?
Eh, ya, kufanya.
Sio mara yako ya kwanza.
Sio mara yangu ya kwanza.
Okay, kama kawaida kipindi chetu lengo lake kubwa ni kuendelea kutoa awareness kwa wadau, nikimaanisha sasa wadada, vijana, wanawake, mabosi, waendelee kuwa wanajua nini ambacho tunakifanya na namna ambavyo sisi tunafanya kazi zetu hapa. Lakini zaidi sana ni kuendelea kutoa kama motivation, yani kama hamasa kwa ama somo kwa wadada wengine wengi ambao wapo huko wanaokujua na wasiokujua, ambao wataona kwamba kumbe inawezekana kufanya kazi na ukamaliza mkataba.
Ndiyo.
Kwa hiyo hongera sana dada Sigwa kwa kumaliza mkataba wako.
Asante.
Najua haikuwa kazi rahisi, umepambana, umepiga kazi mpaka leo tuko hapa tukiwa tunazungumza na dada Sigwa aliyemaliza mkataba.
Ndiyo. Ndiyo.
Huu ni mkataba wako wangapi uliomaliza ukiwa na sisi?
Ni mkataba wangu wa kwanza.
Mkataba wako wa kwanza.
Ndiyo.
Ehe, hongera sana. Hongera mno.
Asante. Asante.
Ehe, mwaka wako wa kazi ulikuwaje?
Ah, kiukweli ulikuwa vizuri tu. Yaani kulikuwa hamna manyanyaso yoyote. Unaishi vizuri tu kama nyumbani. Mradi jue tu majukumu yako yapoje, kupangilia ratiba zako, basi hutokosana na mtu.
Okay. Kwa hiyo safari yako ya mwaka mzima unaweza ukatuambia tu kama ni kuipa max, ungejipa max ngapi kwamba safari yangu kama ni kwa uzuri ni kuanzia 1 mpaka 10 unaipa namba ngapi na safari yako ya mkataba wa mwaka mmoja?
Asilimia zote.
Zote 10, 10 over 10.
Zote. Eh.
Okay. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho ulikuwa ukikifanya kazini unafanya vizuri sana, yani kiasi kwamba hata wewe mwenyewe ukiona unasema yes, lakini pia yule unayemfanyia ambaye ndo mteja wako, namaanisha mwajiri wako, alikuwa yeye anaona kabisa hichi kitu Sigwa yuko anafanya kwa kiwango kikubwa sana, anaifurahia hiyo huduma ambayo unaifanya.
Zote. Kiukweli, yani yeye alikuwa anasema niishi vizuri na watoto wake, nacheza nao vizuri, yani nilikuwa yani kama wadogo zangu tu. Kiukweli hata yeye alitokea kunipenda.
Okay. Sawa, watoto wake wana umri gani uliokuwa unawalea?
Watoto wake, mmoja alikuwa na miaka 11, mmoja alikuwa na miaka 9, mmoja 5, mwingine 3.
Okay, kwa hiyo wote ulikuwa unacheza nao.
Eh, nilikuwa nakaa nao vizuri kama wadogo zangu tu.
Kwa hiyo ndio maana akawa anapenda sana namna ambavyo unakaa na watoto wake. Ni kitu gani ambacho unadhani ulikuwa ukikifanya kinamkwaza mwajiri wako?
Eh. Alichokuwa yani nilichokuwa namkwaza, yani alikuwa hapendi akuta labda mpo nje ya geti mmekaa mnapiga stori na wanaye, alikuwa hapendi. Yani hicho kitu alikuwa hapendi.
Nje ya geti, unamaanisha getini kabisa mnafungua mnakuwa nje?
Sio tunaenda mbali, yani garden kwa nje pale.
Ah.
Ehe.
Kwa nje kuna garden ambayo nyewe mlikuwa mnapenda kutoka kwenda kukaa hapo.
Ehe. Ehe.
Yeye hataki, anataka mkae kwa ndani.
Eh, ndicho alichokuwa anachukia. Basi.
Na wewe ulikuwa unaendelea kutoka wakati anachukia au alivyokurekebisha ukaacha?
Hapana. Niliacha.
Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa ni challenge kubwa sana kwako? Yaani sawa umekifanya, umemaliza mkataba, lakini pengine kilikuwa kwa namna moja au nyingine kinakuwa kama kikwazo kwenye utekelezaji wa majukumu yako.
Kama kikwazo. Kikwazo mimi sijaona.
Hujaona kikwazo?
Sijaona kikwazo.
Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana kwa wewe sasa hivi kama bosi wako akitaka kuendelea na wewe ama wewe uko tayari kuendelea na bosi wako?
Kiukweli bosi wangu alikuwa anataka kuendelea na mimi. Ila sasa mimi natakiwa niende mkoa.
Okay. Unaenda mkoa kufanyaje?
Mamangu
Utakaa muda gani?
anaumwa. Nitakaa miezi 2.
Mama anaumwa. Unaenda kwanza kumwangalia.
Eh.
Alafu una mpango gani baada ya hapo?
Baada ya hapo nitarudi.
Utarudi kwa ajili ya kazi.
Eh.
Okay. Umejaribu kumwambia labda mwajiri wako kwamba utaenda alafu utarudi?
Hicho nilikuwa sijamwambia.
Au wewe sasa hivi ukiulizwa bado wewe uko, yeye anataka kuendelea na wewe. Wewe ungekuwa tayari kuendelea na mwajiri wako?
Eh, kama angekubali niende nyumbani afu nirudi, nilikuwa tayari kuendelea naye.
Sasa kwa nini hujamwambia kwamba uko tayari kuendelea naye, ni kwamba tu unataka kwenda kumwangalia mama?
Nani?
Kwa nini hujamwambia bosi wako?
Nani? Mimi nilikuwa tayari, sema nini mamangu hakuwa tayari, alisema naomba uje nyumbani. Mimi yani nilikuwa nishakubali kuendelea naye, lakini nilipojaribu kuongea na mamangu akakataa.
Okay. Kwa hiyo mamako hataki kabisa ufanye kazi tena za ndani au?
Hapana, kwa sababu mama yangu hajaniona muda mrefu.
Si ndio maana nakwambia, kwa nini hujamwambia?
Kwa Akaniambia njoo kwanza nyumbani unisalimie alafu utarudi.
Si ndio maana nakwambia kwa nini hujamwambia mwajiri wako? Wengine wanakuwa tu sawa, ukimwambia kwamba madam mimi nitaondoka, mama anataka anione, lakini nitarudi.
Nilimwambia. Sasa nilivyomwambia yeye akawa anasema yaani kile kitu yeye alikuwa hakukubaliana nacho.
Na hakutaka kwamba wewe uende alafu ukakae ndo urudi. Okay. Lakini kama angekubali ina maana wewe ungerudi kuendelea na kazi.
Ningerudi.
Sawa. Na ulikuwa na mipango gani kipindi ambacho unakuja Wadada Center?
Nilikuwa na mpango niende nikasomee VETA.
VETA. VETA kitu gani?
Yaani cherehani. Kujifunza kushona nguo.
Kujifunza kushona. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi umefikia wapi kwenye malengo yako?
Kiukweli bado. Kwa sababu pesa ambayo nilikuwa naitegemea nimeitumia tumia, kwa hiyo imebakia chache.
Kwa hiyo ndio maana unasema bora utaenda ukamuone mama then urudi kuja kutafuta tena pesa nyingine. Umewahi kujifunza kushona kabla au ndio basi wewe una
Hapana, napenda tu.
Unapenda
Yaani ndio kitu ninachokipenda, napenda niwe na fani hiyo.
Na una kwenye ku design labda mitindo na nini, upo vizuri. Na unaweza kuchora chora kwa sababu unaweza kuwa unapenda kitu lakini usiweze kukifanya.
Kuchora ndio.
Unaweza kuchora labda michoro ya nguo fulani. Na biashara yako ya kushona unapanga kuja kuifanya wapi?
Kwa sababu biashara yani kama unaweza kaanzia hata mtaani, hata mtaani unaweza kupata washonaji. Kadri unavyoendelea kuzidi kuwashonea watu, unavyozidi kupata watu.
Okay. Kwa sababu watu wengi wanatokaga hapa wadada, unakuta kwamba amemaliza mkataba, mwingine anakuwa tayari amesha save angalau kitu ambacho kinaweza kikamsababisha yeye kwenda hata hiyo VETA ama kuanzisha hiyo kushona, lakini bado kuanzisha biashara bila kuwa na mipango ambayo umeiweka vizuri, au ukatoka tu ukaacha kazi ukaenda kuanzisha biashara, pia kidogo inakufanya wewe ushindwe kufanya vizuri kwenye biashara. Kwa hiyo utajikuta kama biashara unaanzisha ama unaenda VETA, baada ya muda kidogo huna ada, baada ya muda kidogo mara umemaliza VETA huna hela ya cherehani. Kwa hiyo mara nyingi sana waga tunawashauri wadada kwamba kufanya kazi mwaka mmoja si miaka miwili alafu hujaweka target ya hela unayoitaka ukaacha tu ukaenda. Ni kwa hiyo ni ngumu. Yaani nachotaka wewe uelewe ni kwamba lazima huu muda uendelee kuweka mikakati vizuri. Sio tu kwamba nataka kushona, nataka kushona wapi? Watu siku hizi wengi wananunua nguo. Wewe mara mwisho umeshona nguo lini?
Mara mwisho? Ni muda.
Unaona eh? Wewe tu mwenyewe ambaye unapenda kushona, una muda mrefu hujawahi kushona. Kwa hiyo lazima ujue na soko linahitaji nini, kwa sababu vitu vingine waga sio kwamba tu tunavifanya kwa sababu tunavipenda. Kwa sababu lazima ujue unawauzia wanavipenda, soko linahitaji nini, jamii inahitaji nini. Sio tu kwa sababu mimi napenda kushona, kwa hiyo natafuta hela nijifunze kushona. Lazima pia ujifunze kuwaza nje ya hayo mawazo yako ama ya vitu ambavyo unavipenda, kwa sababu kesho na kesho kutwa utaenda kusoma unachokipenda alafu huna cha pa kwenda kukifanyia kazi hicho kitu, au utaenda kukifanyia kazi alafu ukose wateja. Kwa hiyo mimi nimekupa tu kama challenge. Muda ambao unaendelea kuzifikiria ndoto zako uwaze. Wewe tu nimekuuliza swali moja. Umeshona lini nguo? Ukumbuki. Mimi hapa binafsi yangu sikumbuki kabisa lini nimeshona nguo. Sasa wewe ndo muda huo siku ndo uko na sehemu yako pale, frame yako ya kushona. Mimi ndo jamii, hata sishonagi nguo. Na watu wengi sana wanajua hawashoni. Wengi. Si unajua hilo swala? Sasa lazima ujue ukianzisha biashara yako una mipango gani? Sio kwa sababu unapenda, anzisha biashara ambayo watu wanaitaka, sawa?
Sawa.
Haya, unaweza ukatuambia kitu gani kikubwa sana ulichojifunza kwenye kazi kwa mwaka mmoja?
Nilichojifunza. Yaani nimejifunza kuwa kwamba sio mabosi wote ambao unapoenda kufanya kazi watakunyanyasa. Maana kuna mabosi wengine kwenda kufanya kazi kuna manyanyaso.
Wewe umewahi kufanya kazi ukanyanyaswa?
Watakusimanga. Kuna sehemu moja kwa mdada mmoja hivi nimeshawahi kukaa.
Umewahi kukaa? Lakini sio umesema mkataba wetu ndo wa kwanza.
Yaani yule mdada alikuwa na manyanyaso sana. Yaani ni live bila chenga. Hata mwenyewe unajua hapa ananyanyasika. Kwa mimi nawashauri tu watu wasikate tamaa kwa kwamba kusema labda mabosi wananyanyasa dada wa kazi. Hapana, sio wote. Roho zinatofautiana, kila mtu na roho yake. Hicho tunachowashauri.
Okay. Sawa, kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ulichojifunza kwa mwaka huu. Kingine?
Kingine Kingine pia, maana dada wengi huko mtaani waga wanasema kazi za ndani ukienda zina changamoto, mara bosi hiki, mara mtoto wa bosi hiki. Hapana. Kwa hapa tulishaambiwa kama ukiwa una changamoto za hivyo unatakiwa uripoti. Ukiripoti utasaidika. Lakini mimi namshukuru Mungu nilipoenda
Haujawahi kupata hizo changamoto.
Hamna. Kwanza ilikuwa hamna vijana, ilikuwa hamna baba mwenye nyumba, alikuwa hayupo, kwa nilikuwa naishi tu na mama na watoto wake. Basi.
Okay. Kwa maisha yako yakaenda super kabisa.
Bila changamoto yoyote.
Okay. Sawa, sisi tunakukaribisha sana. Milango ya Wadada Center ipo wazi siku zote, hapa ni nyumbani.
Asante.
Kama ulivyokuja mara ya kwanza tukakupatia fursa, umefanya vizuri, hujatuangusha, hujatuaibisha kama kituo. Umemaliza, utakapoenda nyumbani kupumzika na kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki, ukaona kwamba unahitaji kurudi tena kwa ajili ya kazi, basi uje, kwa sababu hii taasisi hiyo ndo kazi yake. Ni kuhakikisha kwamba wale wote wenye ndoto na wenye malengo na wenye nia na uthubutu wa kufanya kazi na kuukataa umaskini kwa vitendo wanakuja kwenye hii taasisi. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo wewe siku zote unakaribishwa. Uje uendelee kupambana na umaskini, utafute pesa, maisha sio marahisi. Sawa?
Kweli.
Kwa hiyo uje tupambane, tutafute hela, basi maisha mengine yaende, tuwe wanawake na ngai. Sawa?
Sawa.
Haya dada Sigwe, mimi nakushukuru na kukupongeza tena kwa kipekee sana.
Asante.
Hongera sana, hongera mno. Haya, wasalimie nyumbani. Umesema nyumbani kwa gani?
Mwanza.
Mwanza. Haya, wasalimie Mwanza.
Aya.
Ukirudi uje na sato na sangara.
Sawa.
Haya.
Aya.
Haya, asante sana.
Aya.